Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Taarifa kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, kikao cha kamati kuu maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM. Makao makuu ya chama Dodoma, tarehe 30 Machi 2021. Taarifa hii inaeleza kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kinapenda kujulisha umma na wana CCM na Tanzania kwamba kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa CCM katika kikao chake maalum imeketi leo tarehe 30 Machi 2021 jijini Dodoma chini ya ndugu Philip Jafet Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Kikao cha kamati kuu kimejadili majina ya wanachama 25 waliojitokeza kuomba dhamana ya ubunge jimbo la Muhambwe, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma na kumteua ndugu Dr. Florence George Samizi kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo la Muhambwe. Katika kikao hicho, ndugu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa kamati kuu, amewasilisha jina la mwana CCM atakayeshika nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni ndugu Philip Mpango, na kwa kauli moja kuridhiwa na wajumbe wa kamati kuu. Kamati kuu imepitisha tarehe 30 Aprili 2021 kuwa siku ya mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa. Mkutano mkuu maalum utakuwa na kazi ya kumchagua mwenyekiti wa CCM Taifa baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli kufariki dunia tarehe 17 Machi 2021. Imetolewa na Humphrey Polepole, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, Chama cha Mapinduzi. Taarifa hiyo ni kutoka Chama cha Mapinduzi CCM kama ambavyo imeweza kueleza kuhusiana uteuzi wa chama hicho kumteua mgombea wa ubunge wa jimbo la Muhambwe ambaye ni Dr. Florence George Samizi, na jimbo hilo lilikuwa likishikiliwa na marehemu Atashasta Nditiye aliyefariki dunia baada ya kupata ajali jijini Dodoma. Usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa mbalimbali hapa hapa Uhondo TV.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.